Club kumenoga. Mapema jioni ya leo uongozi wa Simba wamemtambulisha mmoja ya nyota wa Senegali ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye nafasi ya kiungo mkabaji, kitu ambacho kimekuwa kikiwapa wakati mgumu Simba Sports Club, hususan kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini pia kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Simba wameamua kutibu ugonjwa huo kwenda kumchukua kiungo mkabaji Babacar Sarr, raia wa Senegali ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza kiungo wa chini kama kiungo mkabaji. Babacar Sarr, moja kati ya wachezaji ambao wanaonekana wana mili mikubwa, lakini moja ya wachezaji ambao wana rasta. Kama tunavyofahamu wa Senegali wamekuwa wachezaji wao wana mili mikubwa sana. Babacar Sarr, kumekuwa na maswali mengi kwa mashabiki wa Simba kwamba anaenda kuchukua nafasi ya mchezaji gani kwenye kikosi cha Simba. Je, anaweza akafiti kwenye kikosi cha Simba? Wacha niwakumbushe, kuelekea dirisha hili dogo la usajili, CAF wameweka utaratibu ambao unaweza ukamsajili mchezaji lakini akacheza mashindano ya klabu bingwa, lakini kwenye ligi asicheze kwa sababu ya namna ya kanuni ambazo nyinyi mmeziweka. Babacar Sarr amekuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba katika eneo la kiungo mkabaji, kitu ambacho mashabiki wa Simba wamekuwa wakipigia kelele kwa muda mwingi kwamba wanahitaji kupata kiungo mkabaji ambaye anaweza kufanana na uchezaji wa Tadeo Lwanga, lakini Fraga, lakini James Kotei. Lakini tukumbuke Simba hivi karibuni walimsajili Fabrice Luamba Ngoma katika eneo hilo, lakini ameonekana Ngoma ameshindwa kufiti katika eneo hilo la kiungo mkabaji, hivyo Simba wameamua kuingia tena kwenye vita ya usajili na kuhakikisha wameikamata saini ya Msenegali huyo Babacar Sarr. Nini ambacho anacho, tusubiri tumuone kwenye kikosi cha Simba Sports Club, lakini inasemekana tayari yupo kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaungana na wenzake kwenye kujiweka sawa kwa ajili ya mashindano ya ligi kuu, lakini pia mashindano ya Champions League. Tukumbuke Simba kwenye Champions League tayari amebakisha michezo miwili akiwa na mchezo dhidi ya ASEC Mimosas ambao utachezwa kule nchini Ivory Coast, lakini atakuwa na mchezo wake wa mwisho wa hapa nyumbani ambao atavaana dhidi ya Jwaneng Galaxy. Babacar Sarr, karibu Tanzania, karibu Simba Sports Club, moja ya vilabu vikubwa na vilabu vyenye maono mengi sana. Inasemekana kwamba Benchikha ndiyo mtu ambaye amemshawishi ama amewashawishi Simba waweze kumsajili mchezaji huyo. Babacar Sarr amesajiliwa kiungo mkabaji Senegali, mwenye umri wa miaka 26 kutokea US Monastir kwa mkataba wa miaka 2. Mchezaji huyo anatokea kule Monastir. Tukumbuka Monastir msimu wa mwaka jana walicheza na Young Africans kwenye hatua ya makundi na ndio walivuka kuelekea kwenye hatua ya robo fainali, kati ya Yanga akiwa ni kinara wa kundi, lakini akifuatiwa na US Monastir. Babacar Sarr, karibu Tanzania, karibu tena kuwavaa tena wananchi.